Naitwa Mustafa Hassanali, ni mratibu na mwanzilishi wa jukwaa hili la Swahili Fashion Week ambayo kwa mwaka huu wa 2021 ni mwaka wa 14. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwamba leo hii tuko hapo mbele yenu kuzungumzia maonyesho haya ya mwaka huu. Lakini kabla sijaendelea, naomba niwashukuru nyie kwanza waandishi wa habari, na kwa miaka hizo 13 zilizopita mlikuwa mnatuunga mkono kwa ukaribu ipasavyo, na kwa sababu ya nyie leo hii Swahili Fashion Week tumeweza kuwa jukwaa kubwa la Afrika mwaka huu. Na sababu nyingine ambayo nitoe shukrani sana sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano, jinsi walivyokabili janga la Uviko. Kwa sababu ya jinsi walivyokabili hiyo janga la Uviko, nchi nyingine zilienda kwenye lockdown na shughuli zao za maendeleo na kuzalisha na shughuli zao za maonyesho ya events ziliathirika sana. Hivyo sababu ya hiyo hata maonyesho za Fashion Week na maonyesho ya ubunifu nchi nyingine zili cancel, nchi nyingine walipunguza idadi ya washiriki, nchi nyingine zilipunguza idadi za siku, nchi nyingine walikuwa wanafanya online, watu hawawezi kuenda, na hayo yalisababisha jukwaa la Swahili Fashion kuwa kubwa zaidi. 2020 tulikuwa na wabunifu 55 kutoka ambao walikuwa wabobea chipukizi na wabunifu kutoka nje ya nchi na ya ndani. Lakini mwaka huu tulikuwa na dhamira kwamba tunasherehekea miaka 60 ya Tanzania bara, na kulingana na hayo tunajitaka kutahiri kwamba tuwe na wabunifu 60 ili iendae sambamba na kusherehekea miaka 60 ya bara. Na niseme tu kwa furaha kwamba tumeshapita hiyo lengo na tuna wabunifu 10 chipukizi ambao wanawania tuzo ya Emerging Washington Bembela Emerging Designers Competition. Tuna wabunifu zaidi ya 26 ambao wanatoka kwenye taasisi ya chama cha wanawake kupitia GIZ, ambao hawa wanawake wafanyabiashara kwenye sekta ya ubunifu wataonyesha kazi zao, na tuna wabunifu zaidi ya 60 ambayo kutoka Tanzania ambao wanashiriki. So jumla tuna zaidi ya wabunifu 90 ambayo watapata fursa ya kuonyesha.
Sisi kama Serena hatuna maneno mengi ya kuzungumza, tupo kwa ajili ya kusupport wabunifu, na kama alivyosema Hassanali Mustafa kwamba huu ni mwaka wa tatu tupo naye na tunazidi kujijenga na yeye, tunaendelea naye na I'm sure kwamba tutafika mbali, huenda na sisi tukafika miaka 60 tukiwa na Swahili Fashion Week. Kwa hiyo tunaomba pia kwa kutumia platform hii ya press conference kuomba Watanzania watumie fursa hii kuja kusupport, kuona kazi za wabunifu wa Tanzania na nchi nyingine, ili kuona tumefikia hatua gani kwa miaka hiyo 8 alipotoka Mustafa Hassanali kama yeye na miaka 3 tulipokuwa naye kama Serena Hotel. Asanteni sana.
Naitwa Jamal Mustafa ama Jamal April, Operations Manager wa Wasafi Media, na tunayo furaha kubwa kama Wasafi Media kushiriki kwa mara nyingine tena mwaka wa pili mfululizo kama exclusive media partner wa Swahili Fashion Week. Na nimpongeze sana Mustafa, mwaka wa 14 mfululizo Swahili Fashion Week imekuwa ni platform yenye heshima kubwa Tanzania, Afrika na duniani kote. Lakini kabla tuingie hapo, nilikuwa nikizungumza naye na ningependa kushare maswali machache matatu tu ambayo nadhani yatakuwa ni changamoto nzuri kwa tasnia nzima ya ubunifu wa mavazi na mitindo.
Nilimuuliza Mustafa kwa nini Tanzania inapokuja swala la wabunifu wa mavazi, majina yale makubwa ambayo tumezoea kuyasikia yanabaki kuwa machache yale yale kwa muda mrefu. Nikauliza tena ni kwa nini hata sijui jina sasa hivi mnawaita, lakini nadhani ni models, ndio wana mitindo. Wengi kati yao tukikutana nao ni vijana fulani ambao wanaonekana kama hawapo katika sekta ambayo inayoeleweka, na I'm sorry to say kama wana hali ngumu kiuchumi, ambalo ni jambo baya. Kwa nini iko hivyo? Alijaribu kunieleza baadhi ya vitu, lakini vitatu ambavyo nilivinote ambavyo na ningependa kushare hapa leo. Aliniambia kuna shida ya mfumo rasmi katika hii tasnia na haijarasimishwa. Kutorasimishwa, kuna watu ambao wanaitwaga wadau na wanapenda kujiita wadau, lakini wako dormant. Ni mbaya kutozungumza kabisa, ni vyema kusema ili watu waamke alafu wafanye kazi. Tusibebeshe mzigo mzito sana Swahili Fashion Week kiasi ambacho ikabakia kuwa ndio platform pekee ambayo inategemewa kwa ajili ya maendeleo ya tasnia ya mitindo. Ina mchango mkubwa na inafanya kazi kubwa na inabidi iendelee kuwa hivyo, lakini ikipata msaada wa wale wengine wote ambao wanatakiwa kuamka pia. Kwa kuwa mpaka sasa ni mwaka wa 14 mfululizo Swahili Fashion Week ikiwepo, inaonyesha uhitaji upo wa hii tasnia kuzidi kuwa kubwa. Na kimojawapo ambacho alikizungumza ambacho ni challenge ambayo ikifanyiwa kazi inaweza ikachochea maendeleo mengi, maendeleo makubwa zaidi katika hii tasnia ni swala la uwekezaji. Akasema hawa wabunifu wa mavazi wanafaa kupata uwekezaji kutoka kwa taasisi ama watu ambao wana nguvu za kufanya hivyo, na si lazima hao watu wawe na interest katika masuala haya ya mitindo. Wao wanafaa kuwa na mawazo ya kibiashara tu, na wanachotakiwa ni kupata proposal iliyokuwa sahihi ya kuonyeshwa kwamba tunachotaka kukifanya ni hiki, projections za kibiashara ambazo zinawapa assurance ya faida, lakini pia kuwe na exit clause ambayo itawasaidia wakiona kwamba hapaeleweki, ni porojo tu waweze kutoka waendelee na mambo mengine yaliyokuwa ya msingi. Sasa mi nitoe pongezi kwa Swahili Fashion Week na lakini hapo hapo nitoe hamasa kwamba Wizara ya Biashara na Viwanda na wengine ambao wanajua wanatamani kubeba lile jina la wadau, haliji hivi tu, linakuja pamoja na uwajibikaji. Basi watu wawajibike. Sisi kama media kazi yetu ni kupromote. Sasa tunapopata platform kama hii Swahili Fashion Week, then tunafanya promotion. Ndo hapa leo Mustafa anasema ndani ya miaka 14 kwa mara ya kwanza press conference ya Swahili Fashion Week inafanyika live kwenye TV, na uzuri wa Wasafitv inaonekana Afrika nzima. Sasa sisi tunachokifanya hicho ni kujaribu kutoa kuweka nguvu kwenye kupromote, lakini hatuwezi kuja na kuwekeza tena. Sasa anayepaswa kuwekeza wawekeze, tunaopromote tu promote, wabunifu wafanye kazi iliyokuwa kubwa ili tuzidi kupiga hatua. Asante.